Msimamizi mkuu wa shirika la MWADO, Marsabit Women Advocacy and Development Organization. Na leo hii tuko hapa kusherekea siku ya kuangamiza ukeketaji tarehe 6 mwezi wa pili kila mwaka. Na nasema ya kwamba mambo ya ukeketaji si mambo kigeni. Tumeongelelea kwa upana na kwa urefu na kwa undefu na imefikia kila mahali. Siwezi sema kuna jamii hawajafikiwa, lakini vile tunajua wazee wetu wakiwa kule mashinani huwa wanafuata utamaduni wao kwa undani, na sio rahisi kwa wao kukubali kuacha ukeketaji juu wanasema msichana yule hajakeketwa anaweza kuwa na joto ama kuweza kupenda wanaume zaidi na aweze kupata ndoa ya mapema ama hata aweze kupata watoto kabla ya mwaka yake kufika. Kwa hivyo sisi kama MWADO tunataka kusema tumetumia wazee kwa vikao vyetu vyote kuhakikisha ya kwamba hii maneno inasambaa. Pengine unless kuna udhaifu kwa upande wao wenyewe ya kwamba hawawezi kueleza hiyo maneno kwa wale wengine. Otherwise kwa radio, kutembea kutoka sehemu moja hadi ingine, hii habari, hii injili imefikia kote, na pengine hatua ile tunafaa kuchukua saa hizi ni kuangalia masomo imeenezwa, watu wamejua hatari ya ukeketaji, na pengine tufuatilie kuna changamoto gani ndio inazuia hiyo kazi kuendelea. Wazee wa Borana vile mnajua, wamesema Abbootii Gadaa, mnawajua Gada system ni decision makers wa Borana Cultural Institution, na wamedeclare FGM isifanyike. The same case Samburu pia wamefanya kule Laikipia. So pengine ni kuchukua mfano ya Borana na kutembelea jamii zingine ili wao pia waweze kujifunza kutoka jamii ya Borana na wadeclare vile wa Borana wamedeclare.